Nendeni mkachunguze taxi drivers wengi ambao wametoboa kimaisha na kufikia level ya mafanikio ya hali ya juu ni wa kuhesabu. Unajiuliza ni kwa nini? Nakwambia ukweli tu. Wengi wanabeba mizigo ya watu waliowatendea mabaya katika biashara yao. Kupiga hela ya mtu, hela ya haki ya kutoka hapa mpaka Mwenge shilingi 10,000. Amemwona ni mgeni, anampiga 15,000. Anadhani kwamba hicho kitendo kimepita, hiyo ni mbegu amepanda, itaota. Mmegundua kwamba siku hizi kwenye daladala vijana wakikaa hawajali cha umri wa mtu. Eh? Acha mvua zikosekane tu. Kwa staili hii unakuta mzee kabisa amesimama na kajamaa kako serious kabisa. Unakwambia kuna mzee hapa yuko hapa. Anakwambia niliwahi siti yangu. Kuchoma moto misitu ni dhambi. Yaani haina mjadala katika hilo. Yaani haina kujadiliana useme tu pastor. Yaani ikatokea, unisikize vizuri. Ikatokea wewe unaishi Iringa, unaishi Mafinga, unaishi wapi, ukaona moto unachoma msitu na ukaamua kujitosa kuuzima ule moto bila kujali malipo, utalipwa na Mungu tu. Hata iweje. Yaani thawabu yako haitapotea. Mnakumbuka juzi hapa Kariakoo tumepata changamoto ile iliyotokea pale. Mnakumbuka kuna watu ambao walijitolea kuokoa watu pale na mali zao bila kujali. Naongea na watu au na binadamu. Wale watu ambao wako busy pale kusaidia, hajali atalipwa nini, yuko busy. Wanaojua sheria za asili, mmoja wapo ambaye alifanya ile kazi ni kijana wa kwetu. Nikisema wa kwetu namaanisha wa kwetu anasali humu. Busy. Hakujali atalipwa nini, amechoka. Siku ananipigia simu anasema pastor, na kesho naenda kuungana na watu tena. Nikamwambia unalipwa shilingi ngapi? Anasema I don't care. Mimi ninachojali ni hili, nimeokoa watu, nimesaidia humanity. Nikasema ubongo uko vizuri sana huu. Kuna ibada tumezisahau. Sijajua, msinione hivi na mimi nina zama zangu. Kila mtu ana zama zake hapa. Mmegundua kwamba siku hizi kwenye daladala vijana wakikaa hawajali cha umri wa mtu. Eh? Acha mvua zikosekane tu. Kwa staili hii unakuta mzee kabisa amesimama na kajamaa kako serious kabisa. Unakwambia kuna mzee hapa yuko hapa. Anakwambia niliwahi siti yangu. Ninawaomba pale ambapo utakuta neno nimeliongea limepiga straight unisamehe, ni kwa sababu tu neno ni upanga, alafu baadaye tutamalizana. Ukisikia limegusa direct nenda ukatubu. Njoo tuangalie kanuni hii hapa. Samahani sana. Nimerudia tena samahani sana. Nendeni mkachunguze taxi drivers wengi ambao wametoboa kimaisha na kufikia level ya mafanikio ya hali ya juu ni wa kuhesabu. Unajiuliza ni kwa nini? Nakwambia ukweli tu. Wengi wanabeba mizigo ya watu waliowatendea mabaya katika biashara yao. Kupiga hela ya mtu, hela ya haki ya kutoka hapa mpaka Mwenge shilingi 10,000. Amemwona ni mgeni, anampiga 15,000. Anadhani kwamba hicho kitendo kimepita, hiyo ni mbegu amepanda, itaota. Nina ushahidi kwenye Biblia na roho ya unabii, nitaendelea kuwasomeni huko mbele. Ellen White anasema kila tendo na kila neno ni mbegu. Anachukulia simple tu, simple kabisa, yani hashtuki kabisa. Nendeni mkachunguze, mtakuja kuniambia. Nendeni mkachunguze, mtakuta kuna mtu anafanya kazi ya watchman. Yuko hapo anafungua, anafungulia tu mlango, mtu anaingia na kutoka. Lakini amejenga nyumba. Bosi hamna chochote. Nenda ukajiulize ni kwa nini huyu mtu katika hali yake duni anatenda haki. Naendelea kuomba samahani, naendelea kuomba samahani. Askari polisi. Basi nimeishia hapo. Kuna watu wenye itikadi kali ambao wanawaambia watu kwamba ukiwa msabato, ukiwa Mkristo hutaki kuwa polisi. Ni uongo. Nina ushahidi wa kibiblia kabisa.
Askari nao walienda kumuuliza, nasi tutendeje? Akasema toshekeni na nini? Hajawaambia acheni kazi. Wewe ni polisi unanisikiliza, usiache kazi. Fanya kazi ya upolisi vizuri, tenda haki. Usichukulie simple. Kuna bodaboda ana watoto, ana hali ngumu, ndio ametoka tu pale, amepata abiria mmoja, anawaza tume ile hela mtoto wake akalipiwe nasari, anapigwa mkono sharp, anaambiwa makosa ya kutosha ya kutosha kabisa, na ile hela alionayo naye anaitoa. Akitoa ile pesa unaweka mfukoni, ile pesa inakwenda inalia, umevuta laana kwenye maisha yako. Acha, ile ni laana kubwa. Nendeni mkaangalie wale askari ambao ni wacha Mungu kweli kweli. Wapo, mtu asikudanganye, wapo. Ambaye anamkuta mtu na kosa lake anambia simama hapa, unajua hii speed unayokwenda sio, nakupa onyo, acha. Kuna mmoja pale Dodoma, nafikiri ameshastaafu. Siku moja niko Central Police pale, kuna vijana wamekamatwa, wameletea fujo yule askari, wako Central. Mmoja wapo kati askari pale anawaambia wale vijana, msijitetee. Ah, sijui alitufanyia, akasema msijitetee, huyu bwana tunamjua wote hapa, ukigombana na huyu una matatizo, huyu mpaka walete hapa, nyie ndio mna matatizo. Hapana, alitufanyia hakuna. Nikamaki yule baba, akasema huyu askari ngoja nimaki, mbona wenzako wanamtetea hivi? Siku moja akanikamata kiukweli. Sasa usiniulize nilikuwa na kosa gani, mimi nina kosa moja tu kubwa, maana leseni ninayo, sina shida. Jamaa akanipiga mkono. Na mimi nina sheria moja na wewe uichukue. Askari akikupiga mkono acha ubishi, simama. Nikasimama. Akaniambia unakimbia unaenda wapi? Nikamuelezea huko nakoenda. Akaongea tu vizuri, akaniambia wewe ni mchungaji? Nikamwambia ndio. Sasa kwa hii spidi huko unakowahi utaenda kuzika au utazikwa? Nikamwambia kwa kweli unaona hizi mpaka zinaingia hapa, nasubiriwa kwenye msiba. Akaniambia basi kama huwezi kuongea nao hao watu, nipe simu mimi niongee nao, niwaambie utachelewa kidogo, tembea taratibu, bado tunakuhitaji. Yaani mpaka mimi mwenyewe nikajisikia nimekosa. Sasa unasema mchungaji unamaanisha nini? Kila dhuluma iliyotendwa ina malipo yake, haipiti bure. Najua kuna mtu anasema sasa mchungaji tutendeje? Nitawaelekeza huko mbele, sehemu ya pili ya somo, uone kile ambacho Mungu anasema. Ikiwa umejikuta umedhulumu watu kwenye maisha yako, ufanye nini? Mahakimu. Basi.